Baraza la Ulamaa la BAKWATA leo Julai 14, 2026 limekutana katika kikao cha dharura kilichoongozwa na Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Ali Hamis Ngeruko ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Kufuatia kikao hicho, baraza limeazimia kumsimamisha shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni mienendo inayokiuka misingi ya uongozi wa baraza. Kutokana na uamuzi huo, Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa ameondolewa katika nafasi ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam na kwa sasa nafasi hiyo imekaimiwa na Sheikh Abbas Ramadhana Abbas ambaye ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali amemteua kuwa kaimu Sheikh Abbas Ramadhan Abbas kushika nafasi ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam hadi hapo itakapotolewa taarifa nyingine rasmi. Hanifa Saidi, Global TV.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.